Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye Sema na Citizen siku hii ya Jumanne. Na hii leo kwenye Mwenge wa Kaunti tunaangazia masuala ya mazingira. Itakumbukwa kwamba hapo kesho ulimwengu mzima utakuwa unaadhimisha siku ya mazingira duniani, na mada kuu inahusu masuala ya kurejesha ardhi katika hali yake ya kawaida, kuhakikisha kwamba masuala ya kuongezeka kwa majangwa yamepungua, pamoja na kutafuta namna za kupambana na ukame. Na hapa studioni niko na wageni ambao wataweza kutuelewesha tu zaidi kuhusiana na umuhimu wa siku hii ambayo itakuwa inaadhimishwa hapo kesho, pamoja na juhudi ambazo zinaendelea hapa nchini katika sio tu kuhifadhi bali pia kuboresha mazingira. Na ningependa kuanza na upande wangu huu wa kulia ambapo tuko na watoto ambao ni wakereketwa wa maswala ya mazingira. Nitaanza na kule mwisho ambapo tuko naye Maya Chepkorir. Yeye ni mkereketwa wa maswala ya mazingira na umri wa miaka 13. Katikati ni Alice Wanjiru ambaye pia ni mkereketwa wa maswala ya mazingira na umri wa miaka 10, na Karen Kimani ambaye ana umri wa miaka 11. Watakuwa wanatueleza tu kuhusiana na juhudi zao katika kuboresha mazingira. Upande huu wa kushoto tuko nao wageni wengine ambao sasa wao ni kutoka kwa serikali za kaunti. Watakuwa wanatueleza mengi tu kuhusiana na zile juhudi zinazoendelea katika kaunti hizo ambazo zinawiana na juhudi ambazo zinaendelea kitaifa. Karibu nami ni Nicholas Nzioka ambaye ni waziri wa masuala ya mazingira kutoka kaunti ya Makueni. Asante sana kwa kuungana nasi, na Engineer Mary Magoshi ambaye ni waziri wa maji na mazingira katika kaunti ya Murang'a. Asanteni sana kwa kuungana nasi hii leo. Labda nianze na upande huu wa watu wazima. Siku hii ya kesho ambayo itakuwa inaadhimishwa, nadhani itakuwa na mambo mengi ambayo yatakuwa yanaendelea katika kaunti ya Makueni pamoja na kaunti ya Murang'a. Nikianza na Engineer Magoshi, labda unaweza kutueleza jukumu la kaunti katika kurejesha ardhi katika hali yake ya kitambo, hali ambayo ni nzuri, mchanga ulio na rutuba, mito ambayo haijahitilafiwa. Haya majukumu yanakaa vipi kwa kaunti?
Asante sana Bi Mashirima. Kaunti ya Murang'a tuko na majukumu kwa sababu ukiangalia mambo ya mazingira kuna ule upande ambao unawajibika kwa kaunti. Kwa hivyo kama sisi kaunti ya Murang'a tumewajibika kuboresha mazingira kupitia miradi tofauti, kupitia milengo tofauti. Tuna milengo kadhaa ambayo inaendelea kwa sasa na yale ambayo tayari tumeshayafanya. Hii milengo inaangazia mambo tofauti tofauti. Kwanza inaangazia ile usafi, usafi wa mazingira. Usafi wa mazingira tunahusisha vijana. Na hao vijana wanapata kazi katika kaunti ya Murang'a kupitia kipindi ama program tunaita Murang'a Youth Service. Hii Youth Service, wale vijana ambao wanahusishwa kwa hii program wanaingia ili sana sana kuboresha mazingira, kutengeneza drainages, kuhakikisha ya kwamba towns zetu za Murang'a ziko safi vile ambavyo inastahili. Na hiki ni kipindi kimoja ambacho tunatumia kuboresha mazingira.
Naam.
Kuna vipindi vingine ambavyo kwanza tunapanda miti tukipitia program ambayo tunaita Floka program. Na tunazunguka kwa sasa tulianza jana, tunazunguka mwezi mzima huu kwa kila ward tukipatia wenyeji miti pamoja na kipindi tunaita Inua Mkulima. Inua Mkulima inaangazia milengo tofauti, mimea tofauti. Utaona kuna wale ambao wanafanya ng'ombe, wana produce maziwa. Kuna wale ambao pia wako na maembe ama mangoes. Tunaangazia pia. Kuna wale ambao wako na sorghum na kuna wale ambao pia sasa tumeanza kuboresha wakulima wa mahindi.
Naam, na nitarejea kwako ili utueleze hii mipango mingine ni mipango ya aina gani na hii FLLoCA haswa inawafikia vipi hawa wananchi katika kaunti ya Murang'a. Lakini kwako wewe Nzioka, kumekuwa na juhudi nyingi katika kaunti ya Makueni haswa kuhusiana na maji. Tueleze hili swala la maji linahusiana vipi na mazingira na mnajumuisha vipi wananchi katika miradi hii?
Asante. Kwanza Makueni, kila jambo ambalo tunafanya kama serikali inaanza na wananchi kupitia ile mpango wa public participation. Wananchi wenyewe ndio wanatoa miradi ambayo wanataka ifanywe, na kuanzia tangu niingia kwa serikali miaka 2 imepita sasa, kila mradi wa maji uko na component ya mazingira. Unajua Makueni ni moja kati ya zile kaunti ziko na janga, sehemu kubwa ni janga. Na unajua sisi tuliathirika sana sababu wale walitangulia walihusika kwa kuchoma makaa, hiyo ikaharibu misitu yetu. Tunarudi sasa, tunataka kurudisha vile mambo ilikuwa kitambo, na kwa kuzingatia maji, maji kwetu kama kaunti ni priority number 1. Kuna wakati siku moja tulizindua miradi kama 38 7 ya maji kaunti mzima. Kila waziri, kila chief officer alikuwa ametumwa kwenda kuwajibika kufungua miradi siku moja tu. Sisemi ni hiyo peke yake, ni mingi, lakini kila mradi wa maji tumeweka component ya kuzuia kuboresha mazingira yetu. Na hiyo tumeona kuambatana na idara yangu ya Lands na Environment, ile ya agriculture na ya maji, tukitembea pamoja tutafikia ile kiwango. CIDP yetu 2023-2027 inasema tunastahili kufikia kiwango cha 15% forest cover kabla ya mwaka wa 2027. Kwa sasa Makueni iko asilimia 12.47. Tuko karibu na vile tunatembea tutafikia.
Naam. Na nimependa jinsi umeanza na hili swala la misitu na baadhi ya misitu ambayo nikisoma soma tu ambayo imeweza kujitokeza ni misitu kama Makuli na Nzaui ambayo ina umuhimu mkubwa kwa maisha ya raia wa Makueni. Labda unaweza kutueleza zile juhudi ambazo zilikuwepo ama shughuli ambazo zilikuwepo awali zimeathiri kwa kiasi gani maisha ya wananchi wa Makueni haswa wale ambao wanategemea kilimo?
Kuna maisha ya watu wa Makueni imebadilika kulingana na kuharibiwa kwa hiyo misitu. Kama msitu wa Nzaui hautoki mbali sana, hauko mbali sana na kwenye mimi nimezaliwa. Kulikuwa na mabadiliko ya anga imeshuhudiwa. Vile kulikuwa kunaonyesha kitambo sio vile sahi. Lakini sasa tumeanza kurudisha vile ilikuwa, na tumeanza kuona matunda tayari.
Naam.
Sio hiyo misitu peke yake. Kwenye nimezaliwa haswa kuna msitu inaitwa Kalumbe Forest. Na kuna zile sehemu zingine hapo karibu tu kuna forest inaitwa Mwambwani, kuna ingine inaitwa Chemundo, kuna zingine ziko Mbooni, kuna zingine pande ya Kibwezi. Vile tumefanya sisi kama idara tumeamua kuna sheria iko kwa jiko natengeneza. Tumesema tutataka kufanya survey ya hiyo misitu na kupitia zile community forest associations ambazo zimeendelea kuundwa na zingine ziko tayari. Tukishatumia our members na those CFS ku survey, hao watatusaidia kulinda hii misitu.
Naam.
Kama nikitoa mfano hiyo Kalumbe Forest kwenye mimi nimezaliwa na nimesomea, huwezi kata mti, utafanyiwa chenye huku wanatarajia na wananchi. Wananchi wenyewe wamechukua jukumu la kulinda huo msitu, na sio hiyo tu, ni mingi ambayo iko Makueni.
Naam.
Sisi tumechukua mstari wa mbele kulinda misitu yetu na kuboresha na kurudisha hadhi ya ile misitu ambayo ilikuwa imeharibika.
Naam. Magochi, ni shughuli gani za kiuchumi ambazo zimeathiri kaunti ya Murang'a kiasi cha kwamba kumekuwa na matatizo ambayo yanatokea kama vile mmomonyoko wa ardhi, landslides ambazo zimekuwa zikishuhudiwa? Ni mambo gani haya ambayo yamefanyika yakasababisha kwamba ardhi iwe na wepesi wa kiasi hicho, na je, wananchi wanafahamu kwamba wana jukumu la kuhakikisha wanarejesha hiyo hadhi ya ardhi kama ilivyokuwa?
Ndio, kaunti ya Murang'a ni mojawapo ya kaunti ambayo Kwa kiwango kikubwa ni milima. Kuna milima na kuna ile soil ambayo ikipata mvua inakuwa nzito, kwa hivyo kunapata landslide. Lakini kwa sasa tumeanza kushikana na ministry ya mining na tunajaribu kufanya uchunguzi zaidi vile ambavyo nini chanzo cha hizi landslides na vile ambavyo tunaweza kumitigate, vile ambavyo tunaweza kushirikiana to mitigate. Tuna hope ya kwamba tutapata wale ambao geologist wako qualified wakuja hivi karibuni katika kaunti yetu ya Murang'a, tuangalie vile ambavyo tunaweza pia zuia future landslides ama vile ambavyo tunaweza kuwahamasisha wenyeji wa Murang'a wajue ile changamoto iko ambayo inaweza wakumba.
Naam.
Yes.
Aha. Bila shaka, na ningependa kugeuka upande huu manake Nzioka pamoja na Magochi wametueleza jinsi ambavyo serikali za kaunti zinavyoweka mikakati kuhakikisha kwamba hali inarejea jinsi ilivyokuwa miaka ya nyuma na kwamba wananchi wana mchango mkuu. Na hapa studioni niko nao watoto kama nilivyokuarifu awali ambao wanajishughulisha na mikakati ya kuboresha mazingira. Labda nianze na Maya upande ule wa mwisho. Maya, ni nini ambacho kilikuvutia kuingia katika haya masuala ya mazingira?
Kwanza kuna global warming inayokuja kutuangamiza, na kenye ilinivutia ni nilipoona na kuangalia kwenye mitandao kwamba kuna global warming, nikaangalia solutions za ku tuseme solutions za ku isituangamize kama kupanda miti, na si kupanda miti tu, ni pia kuweza kuangalia hiyo mti hadi ifike kuwa kubwa, kumwagia maji na kufanya hizo vitu zingine zote. Naam.
Na we mwenyewe umepanda miti mingapi?
Naweza sema nimepanda 5,000 katika shule kadhaa nchini Kenya. Naam.
Naam, labda nisonge kwa mwenzako hapo, Alice. Alice, what is this that drew you into environmental issues?
So it all started with one day my father came home with a newspaper, and it said that in the next 5 years, Nairobi won't be habitable because people are not planting trees. And that pushed me to plant trees so that for the people who are going to come after us, they find a better world than what we've left.
And what happened when you saw that newspaper article and you spoke to your parent?
Yes.
What was their response when you said, you know what, I want to take part in this?
They said it's okay, and my father said it was okay to start an initiative. So then I started an initiative called the Green Hummingbird Foundation. I've planted 5,000 trees so far at my dad's, at Afro Sayari in Eastern Bypass. Yes.
And do you do this on your own, or are there people who help you do it?
The people who help me plant trees, they help me plant trees. So far, I have a forest called the Afro Forest. Yes.
Okay. Karen, what is this that drew you into environmental issues? And if you can speak in Swahili, just try.
Okay. Sorry. I think that Wangari Maathai inspired me a lot. And when I saw our country being destroyed by such things, global warming, floods, the severe droughts, and climate change, I decided to be the little Wangari Maathai and take charge of our environment to make it a better place. And I have planted 13,000 tree seedlings, and I just don't plant them by my own. I have an environmental club which they help me Plant those trees. And I just don't plant trees anywhere. I do inter-county tree growing program. We go to different counties planting trees, and so far we have gone to Murang'a County and Bomet. And in every county that I've gone, I must leave an ambassador to watch over those trees to help them grow well. And I also do inter-school tree planting, where we go in different schools planting trees and also leaving an ambassador there.
And how old were you when you started planting trees?
I first planted trees when I first started when I was a model. I modeled for the environment, and at some point I decided to take opportunity to do something for the environment, and that's where I got the motivation and courage to do more for the environment.
And how do you pick these ambassadors? These ambassadors that you give this job to make sure that those trees grow, those trees are watered and whatnot. How do you pick them?
We pick the ambassadors in every county by just looking at the interest of them. You cannot just go there and pick just random person because you don't know if that person is going to watch over the trees. So we look at the interest, we look how that person is courageous or not. If we see those children are courageous, I tell my mom, Mom, and why not? Let's pick this girl. And also, there's a problem with the boy child. Boy child, ish. We need to do something with the boy child. When we went to Murang'a, we looked for an ambassador, and I looked for a boy, and I did not see even one. There was no any boy child there. I started asking myself, what are we not doing? What we need to make the boys interested, because we, the children, are the future. We need to do something for our environment to make it a better place.
Thank you. Maya, wewe ndio mwokozi wangu kwa lugha ya Kiswahili hapa inaonekana. Labda unaweza kutueleza ulikuwa na umri wa miaka mingapi ulivyoanza hizi shughuli za kupanda miti?
Nilikuwa na umri wa miaka 9 nikianza kupanda miti. Nilianza kupanda kwanza katika Bomet, katika kaunti ya Bomet, in a sub-county called Rongena. I have a forest there, and I have cousins to help me grow and nurture them well. Yeah.
Do you travel to different schools to tell them about the environment and planting of trees, and how do they respond to the messages that you bring?
Okay, for some they take it positive and they are motivated to plant trees. And in some other schools they're motivated by Wangari Maathai. So I go there and tell them I am the little Wangari Maathai, and I want to inspire you guys to keep on planting more trees to save our Mother Earth.
Naam.
Yes.
Thank you so much. Itabidi nigeuke huu upande manake huku ni kwa Kiingereza. Mheshimiwa Nzioka, unapowasikiza hawa watoto wakizungumzia jinsi ambavyo wanafurahishwa na juhudi za kuboresha mazingira, je, katika kaunti ya Makueni mna shughuli kama hizo ambazo zinajumuisha watoto?
Ndio. Kwanza nataka kuwashukuru sana. Hiyo ndio mwelekeo ambao tunastahili kuchukua. Na wacha nikuambie, kabla nijiunge na idara yenye niko kwa sasa, nilikuwa nimetoka ile idara ya jinsia, watoto, vijana, michezo na huduma kwa jamii. Tulikuwa tunasema tunahusisha kila mtu, ile inaitwa inclusivity. Hata wale walemavu wako na jukumu la kufanya katika kuboresha mazingira.
Naam.
Hata kama hawezi chimba, anaweza tengeneza hiyo seedling, aiweke kwa ile karatasi, hiyo mchanga, apande hiyo mbegu hapo.
Naam.
Atakuwa amechangia kwa namna moja ama lingine. Lakini wacha nirejee kidogo mambo ya maporomoko, nimesikia umeagusia pande ya Murang'a. Kaunti ya Makueni ni moja ambayo imeathirika na maporomoko ya ardhi pale pande za Kilungu, Mbooni na hata Mbitini kwenye mimi nimezaliwa. Sababu vile tuliharibu misitu yetu. Sasa tunalia. Lakini tumeanza juhudi za kuregesha ile hali yake ya kawaida. Kulikuwa kuna mvua ilinyesha miaka kidogo, wakati nilikuwa nafanya bunge la seneti, watu wetu waliathirika kiasi, na ni hii mambo ya tu ya kuharibu misitu. Ikabidi tuwapange pale kwa mashule, jambo ambalo linashusha hadhi ya watu ambao ni wazima na watoto, hii mazingira ambayo hawajazoea. Lakini hata juzi ile mvua imenyesha juzi, kulikuwa na mambo kama hayo kwa shule kama 4 walikuwa wameenda tulikuwa tumetengeneza zile makeshift camps hapo, lakini baada ya muda kidogo wakaondoka kama mwezi moja, miezi mbili. Nataka kusema hivi, ukiona watoto wakianza, sisi hata imeandikwa kwa Biblia, tuanze kuwafunza wakiwa wachanga, na hata wakikua hawatasahau. Hiyo ndio mwelekeo, na nawashukuru sana kuwa mstari wa mbele kuongoza wale wengine. Nataka kuomba wanafunzi wengine Kenya yetu nzima na ulimwengu mzima waige mfano wa hawa, tuboreshe mazingira yetu.
Na wananchi wenyewe wanaelewa kwamba kuna baadhi ya shughuli wanazotekeleza zinazoathiri mazingira na kuwasababishia zile hasara ambazo zinakuja kutokea baadaye kama hilo la mmomonyoko wa ardhi. Wanaelewa kwamba akikata mti kwenda kuchoma makaa atapata pesa kidogo, lakini baadaye itakuja kumwathiri.
Ndio, lakini tumeanza kuona sasa wameanza, ni ile mindset tu imeanza kubadilika. Wameona yale mambo ambayo wanafanya yanaathiri maisha yao ya usoni kwa njia moja ama nyingine.
Naam.
Nimeona wameanza kubadilisha fikra zao, na naona kila mtu anataka kujihusisha na hii mambo ya mazingira. Kuna zile civil society organizations, hata shule, wazazi, tukisema kuna siku fulani tuna upanzi wa miti, naona kila mtu anajitokeza kwa wingi. Na hilo ni jambo la kufurahisha, sababu kila mmoja wetu anahusika katika kuboresha mazingira yetu. Na ndio mwelekeo tunaweza chukua ili tuboreshe mazingira yetu Kenya nzima.
Naam. Naam. Mheshimiwa Magochi, kuna jambo hapa ambalo Karen amelitaja. Watoto wa kiume wako wapi? Hata hapa studioni wale ambao mara kwa mara tunawaona wanahusika katika masuala ya mazingira ni watoto wa kike. Anasema alikuja Murang'a akakosa mtoto wa kiume. Ni nini ambacho kinaendelea wakati ambapo haya masuala yanapoletwa mbele ya watoto? Ni kwamba watoto wa kike ndo wanavutiwa zaidi na masuala ya mazingira kuliko wa kiume ama ikoje?
Shukrani. Tuko na watoto wengi pia wa kiume katika mashule zetu, na kwangu vile ambavyo naangalia ni kwamba tunahitaji, ukiona sasa mtoto mwenzao amekuja kuona vile ilivyo, ni wajibu wetu kuwahamasisha ya kwamba kuna maanake ya kupanda hii miti. Tukipanda kuna ile ambayo tunaita matunda yake. Hatupandi miti tu bure, tukiendelea na najua wale vijana ambao wako Murang'a, wale ambao tumewaingiza kwa Murang'a Youth Service, hao ndio huwa wanatusaidia sana sana kupanda miti. Kama kesho tuko na World Environment Day, Murang'a County tutakuwa mahali panaitwa Gatunyo in Mugumoini Ward. Na wale wengi ambao watatusaidia kufanya pitting ni hawa vijana wa Murang'a Youth Service. Hao ndio wanajitolea. Lakini pia ni juhudi zetu kwenda kwa mashule, wale wadogo wajue umuhimu wa kupanda miti tangu wakiwa wadogo.
Naam. Na inapofikia masuala ya watoto kujumuika, ni aina gani ya mimea au miti ambayo ukijaribu kumweleza mtoto anaweza kuvutiwa zaidi na kupanda miti?
Kuna miti tofauti tofauti. Sana sana sisi kama county tunajaribu kuboresha sana ama kufanya capacity building katika mlengo wa avocado na maembe. Tuko na mimea ama seedlings ambazo tunapatia wakulima wa avocado. Na mti wa avocado uko na matunda mazuri kwa sababu kwa sasa hivi hiyo ndio mmea kwanza ambayo inaleta pesa zaidi, na mmea wa avocado haumalizi miaka 10 kabla hujaanza kuona matunda yake. Maembe pia vile vile. Kwa hivyo vile ambavyo unaona matunda ya haya miti ndivyo unajua umuhimu, sio mti tu umepanda, lakini ni mti ambao uko na faida.
Naam.
Ukiangalia pia pande za Murang'a sana sana watu wamepanda miti ambayo tunaita Grevillea. Watu walipanda mingi sana, lakini kwa sasa ukiangalia mingi imekomaa na kuna matunda mengi sana, kwa sababu sio fruit tree, lakini commercially hiyo miti inasaidia sana wakulima wa Murang'a.
Naam, bila shaka tutazidi kuzungumzia masuala haya. Kwa sasa tunataka kupumzika kidogo tu ili tupate matangazo ya kibiashara, lakini tutarejea hivi punde na mengi zaidi. Kukukumbusha tu kwamba pia tungependa kusikiza kutoka kwako wewe mtazamaji. Tumekuuliza, je, umechangia vipi katika kuboresha mazingira yako? Je, umechangia vipi katika kuboresha mazingira yako? Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Mwenge wa Kaunti. Je, umechangia vipi katika kuboresha mazingira yako? Ndio swali letu la leo, tungependa kusikia kutoka kwako. Na mbali tu na kutueleza ni nini ambacho umefanya ama kile ambacho unaendelea kufanya, ni vizuri pia utujulishe unawasiliana nasi kutoka wapi, unaitwa nani, ili tunaposoma jumbe hizo tuweze kujua pia tunawasiliana na nani. Usiondoke hapo ulipo.